Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa TV Imaan pamoja na msikilizaji wa Radio Imaan popote pale ulipo, ni wasaa mzuri kwa hivi sasa. Basi tunakutana kila siku ya Jumamosi kuweza kuzungumzia masuala mengi mazuri, hususan yanayohusu masuala mazima ya usalama barabarani, usalama wako wewe, usalama wa chombo chako, usalama wa yule ambaye umempakiza na usalama wa wale wote ambao wanatumia barabara, matumizi sahihi ya barabara. Uko nami kama ilivyo kawaida, Mrisho Salum Tozo kuendesha kipindi hiki kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakaposema kwa heri. Nikusihi tu uungane nami upate mengi zaidi na umakinike zaidi. Kwa siku hii ya leo nitakuwa na wageni kutoka RSA. Hawa ni mabalozi wa usalama barabarani, basi wanahakikisha basi kwamba kila mmoja anafahamu sheria za usalama barabarani, na kwa kiasi kubwa wanasaidia na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani katika maeneo mbalimbali nchini, basi kuweza kuhakikisha kabisa usalama wa barabara unazingatiwa na sheria zote zinafuatwa na madereva. Lakini kwa siku hii ya leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia zaidi usafiri wa bodaboda. Usafiri wa bodaboda ambao kwa hivi sasa katika maeneo mengi hapa nchini umekuwa ukiweza kutumiwa na watu mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wengi sasa wamekuwa wakitumia usafiri huu na rasmi sasa ushakuwa usafiri wa kubeba abiria. Je, usafiri huu wa bodaboda una changamoto gani? Ungana nami basi Mrisho Salum Tozo nikiwa na wageni hapa. Wa kwanza ni nani? Vedastus Bulemo, yeye ni kaimu katibu wa RSA mkoa wa Morogoro, na pia ninaye Michael Vitalis, yeye ni yupo anatoka idara ya habari RSA Taifa Tanzania. Basi niko nao kwa siku hii ya leo, tutaweza kujadili masuala mbalimbali. Karibuni sana katika studio za TV Imaan.
Asante sana.
Naam, tukianza moja kwa moja Bwana Vedas Bulemo, tunatazama usafiri wa bodaboda kwa hivi sasa ukiweza kutumiwa na Watanzania walio wengi sana, wanatumia usafiri huu, lakini usafiri huu umekuwa na changamoto zake sana sana. Je, miongoni mwa hizo changamoto ni zipi?
Changamoto za bodaboda zilizopo asilimia kubwa ni moja tu, ni ya uvunjifu wa sheria. Bodaboda wamekuwa wakiongoza kwa kuvunja sheria, na mara nyingi hata ukija ukiangalia zile ajali wanazozipata zimekuwa zikichangiwa na uzembe, na asilimia kubwa bodaboda kwa mfano anafuata sheria pale anapomuona askari. Tuchukulie tu mfano, bodaboda anakuwa na kofia, lakini ile kofia anaiweka mbele, haivai, au kaifunga kwenye kitako cha pikipiki kwa nyuma. Lakini akishaona kwamba kuna pointi mbele ina askari, ataichukua na kuivaa. Lakini hakumbuki kwamba ile kofia ni usalama wake pia. Sasa changamoto mojawapo ni hiyo kwamba asilimia kubwa bodaboda yani hawafuati sheria kama sheria. Wao mara nyingi sana ni wavunjifu wa sheria, kwa sababu wanafanya kitu yani tuseme kwamba kumridhisha yule mtu ambaye anayefuatia sheria. Yes.
Hawafuati sheria, wanamridhisha yule mtu ambaye anayefuata sheria, anayesimamia sheria.
Anayefuata sheria, anayesimamia sheria. Ndio.
Michael, tumeshuhudia katika maeneo mengi sana sheria zikiweza kuvunjwa na hawa madereva wa pikipiki maarufu sana bodaboda. Pengine nyinyi kama RSA hususan katika idara hii ya habari, mmekuwa mkifanya jitihada gani sasa katika kuhakikisha kabisa sheria za usalama barabarani zinafuatwa na hawa madereva bodaboda?
Asante. Sisi kama RSA tumekuwa tunawafikia, tunawafuata vijiweni, tunawapa elimu, tunawaelimisha kwamba mnapaswa kufanya. Kwa kweli, kwa swali lako la msingi, kwa mfano kama kwamba changamoto zao kubwa ni zipi?
Ni watu ambao hawawezi kufuata sheria kwa kujiongoza. Ni watu ambao bila kufuatiliwa, kuwa na usimamizi wa karibu, hawako tayari kutekeleza wajibu wao. Tuna wakati mwingine huwa tunaamua kwenda vijiweni kwao, na sio wakati mwingine, ni sehemu ya utaratibu wetu. Tunawafuata vijiweni kwenye forum mbalimbali, tunakuwa tunatoa elimu muda kwa muda, muda kwa muda kuhusu matumizi sahihi ya barabara. Na wapo wanaoitikia. Kuna wengine ambao unajua boda, changamoto kubwa ni wale kuna wengi wao hawajifunzi ule udereva mavyuoni. Wewe unanifahamu na pikipiki yako, unakuomba tu bwana, nenda kujifunza pikipiki bwana, unanifundisha siku mbili tatu, nimejua niko barabarani. Maana yake ni nini? Sina ninachokijua kuhusu matumizi sahihi ya barabara, kwa sababu ule siwezi kufuata vizuri zile sheria, sizijui kwa sababu nimejifunzia mtaani. Sasa hapo unakuja kupambana na changamoto zao kama hizo. Unakutana na mtu kama huyo kajifunzia mtaani, halafu hajui alama yoyote ya barabarani kwamba niifuate vipi, yani niongoza vipi. Hapo ndo tunaanza kusikiza sasa vifo vya bodaboda, na kweli ni changamoto kubwa, lakini tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuweza kuelimisha kwa nguvu zote.
Naam. Bulemo, nikija kwako, tunaona hata wanapokuwa barabarani mathalan katika maeneo mengi hivi sasa, hususan wale ambao wanachukua mikaa, utakuta pikipiki imekuwa imebeba mkaa kupita uwezo wake na kupita hata kimo cha dereva yeye mwenyewe. Hili unalizungumziaje?
Hii changamoto hii ya madereva au wanaoendesha mikaa ni kweli ipo na tunalifuatilia kwa sababu kila kitu kina muda wake. Tunalizungumzia, ila tunajaribu kuangalia hata kwenye hawa watu wanaoshughulika na masuala ya usimamizi wa nani hao watu wa misitu wana sheria zao kuhusiana na ubebaji wa mikaa kwenye pikipiki. Lakini tukirudi kwetu ambao tuna tatizo nao hawa majamaa ni kwamba ile roba la mkaa wanalolibeba kwanza linakuwa ni kubwa, ambayo tayari limeshavuka ile tuseme kwamba goli. Umeelewa? Kwa sababu yani upana wake, yes, tayari umeshavuka.
Yaani upana wa pikipiki ule.
Ina maana kwamba akipishana na mtu yoyote pale au akiyumba, ana uwezo wa kumvaa hata mtembea kwa miguu, au akipishana na mtu mwingine tena ambaye anaweza akawa kama aliokuwa amebeba, wanaweza wakaanguka.
Kwa miguu.
Sasa changamoto iliyopo hapo ni kubwa, ni kwamba wale watu wapewe elimu, lakini pamoja na elimu pia hata mamlaka pia nazo zisimamie, kuanzia hao wanaowatoza ushuru kwenye pointi zile za mkaa, kwa sababu kuna wanasheria ambayo hairuhusu mikaa kubebwa kwenye pikipiki. Kwa hiyo ni elimu ambayo inatakiwa itolewe kwa wale, na pia sheria nayo ifanye kazi, kwa sababu unaweza ukatoa elimu wakati sheria haifanyi kazi, ni sana kazi bure. Kwa hiyo sisi RSA tuko kwenye majadiliano kwa sasa hivi kuweza kukutana na hao wanaosimamia masuala ya misitu na ukatishaji wa hizo nani leseni za mikaa. Tujaribu kuwaambia kwamba hawa watu wenu wanajaribu kudisturb watu ambao ni watembea kwa barabarani.
Kwa miguu na watumiaji wengine wa barabara.
Yes, watumiaji wengine wa barabara. Sasa wao inabidi sasa tuungane nao kukemea kwa nguvu.
Ndio.
Tukishaweza kuwapata na kukemea, najua kwamba hayo yote hayatokuwepo. Lakini naamini kabisa kwamba bado hawa watu hawajapata elimu. Na sio kusema kwamba sio kwamba ni watu tu ambao wanaojifanyia tu, hapana. Ni wanaelewa, ila tu ndio kwamba watu wanavunja sheria.
Na watu wanaelewa ila tu wanavunja sheria. Mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia kipindi hiki cha usalama barabarani, umejionea hapo, na ndugu yetu Senga ataweza kuturejesha tena katika picha hiyo ambayo amepita. Tunatazama mwendesha pikipiki huyu ambaye amebeba mkaa, Ukitazama hapo amebeba mkaa ambao umezidi kimo. Mwingine amebeba mkaa amembeba mwenzake nyuma. Pikipiki yake ukiitazama haina side mirror za kuonyesha kwamba nyuma, atazame nyuma ajue namna gani anaweza akaweza kuokoa maisha yake mwenyewe na usalama wa yule ambaye amembeba katika magunia ya mkaa. Ukitazama hapo unashuhudia. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli, wanazifanya hawa madereva pikipiki, hususan hawa ambao wanaona ni matumizi mabovu kabisa ya usafiri wa pikipiki. Ukitazama yeye mwenyewe hana hata viatu, amevaa kaptula, imepotokea ajali, madhara yake ni makubwa sana. Ndio hivyo hali halisi ilivyo katika jamii hivi sasa. Mimi na wewe pamoja na RSA tuna jukumu kubwa sana la kuweza kukemea swala hili. Nikija kwako Michael, tumeshuhudia hapo huyu mtu anaendesha chombo hiki cha moto na tunajua madhara ya pikipiki, kwa sababu pikipiki tofauti na vyombo vingine vya moto, mathalan kama gari inaweza ikapata accident, ikapata ajali, lakini ina bodi yake.
Ndio.
Sasa pikipiki bodi ni mwili.
Bodi ni mwili. Sahihi.
Hili unalizungumziaje?
Tuwe wawazi tu kwamba sisi RSA huwa muda mwingi na hata hizo picha wanazoziona, hizo video zinazoonekana hapo, ni sisi huwa tunajaribu kuwafuata kule walipo, kufuatilia mienendo yao, tunazipata kwa mazingira kama hayo. Sasa ukiangalia pale pikipiki ina gunia zaidi ya 11 za mkaa. Kabla ya kuweza hata kupakia ule mzigo unaoona pale, mimi nafikiri kuna ile haja ya kujitambua kama binadamu kwanza, kwamba mimi hapa nafanya nini likitokea lote. Unajua hii changamoto iko mkoa wa Pwani, tuwe kweli tu, tuwe wawazi. Iko mkoa wa Pwani, ukitokea kuanzia Chalinze kuja Dar es Salaam, na hasa mkoa wa Pwani kwa upande wa Mkuranga, kutokea Vikindu, kutokea wapi kule kuja kuingia Dar es Salaam, ni changamoto kubwa ambayo yani tunajiuliza hawa watu inakuwaje? Sisi tunafanyaje? Sisi tunawafungia kazi, tunaenda kuwafuatilia, tunawaripoti, kwa sababu mtu anaweza kajiuliza RSA ni nini? RSA, tunaposema RSA tunamaanisha Road Safety Ambassadors au mabalozi wa usalama barabarani. Kwa hiyo kama kwa dhamira kabisa na kwa dhati kabisa tumeamua kupambana, kusaidiana na jeshi la polisi usalama barabarani kuhakikisha kwamba kila mtu awapo barabarani anatimiza wajibu wake, kufuata sheria ipaswavyo, na akikuta, yani maana sisi tuna pamoja kwamba tunashawishi au tunaripoti, tunadai mirejesho kwamba tumeona pikipiki fulani hivi, lakini tunataka akamatwe, aambiwe kwamba amefanya 1 2 3. Kwa hiyo tunavyoendelea kupambana nao kwa kuongea nao, kwa kuwapiga picha. Kwa mfano kama hivi akipigwa picha, sisi tunasambaza kwenye forum zetu kuona kwamba hivi vitu sio sahihi kuvifanya hivi. Kweli madhara yake ni makubwa. Akianguka kama ulivyosema, pikipiki na haina bodi, sio gari. Akianguka mtu wa kwanza kuumia ni yule dereva. Sasa kama hawezi kuchukua tahadhari, basi ashurutishwe kuwa makini barabarani, kwa sababu tayari yeye hawezi. Na tunashukuru kwa hilo, kwa sababu jeshi la polisi kwa sasa hivi usalama barabarani kwa nafasi kubwa wanaliweza. Dar es Salaam sasa hivi tunaona mabadiliko yanaanza kubadilika kwa mkoa wa Dar es Salaam, tuseme kwa kanda ya Afrika ya Mashariki ya sasa hivi hata abiria ambaye hajavaa helmet anakamatwa.
Ya Mashariki.
Kwetu ni hatua, kwa sababu tumepiga kelele sana. Kwa nini abiria ukubali kupanda pikipiki usivae kofia ngumu? Bodaboda ukimsikia, ukisikia honi amefika. Hajui kucheza na breki, yeye anacheza na honi ya pikipiki tu. Hawezi kusubiri mtembea kwa miguu kwamba yuko hapa ni zebra, nimsubiri yule jamaa apite, mimi niendelee na shughuli ndo nipite. Hawezi. Hawezi kuvumilia kwenye taa kwamba taa zikiniruhusu ndo nifanyeje nipite. Ni nyekundu yeye yani anaangalia tu kwamba huku wewe yule amechelewa huyo.
Kwa hiyo hana haja kufuata kwamba taa nyekundu inawaka ama ya kijani inawaka.
Haonaga habari. Sahihi. Sasa mazingira hayo ni vitu ambavyo vinatufanya sisi hasa vijana ndio tunaoathirika na hili tatizo. Tunaonekana kwamba sasa vijana tumepewa sawa uwezo wa kutumia hivi vyombo, lakini hatutaki tena hatujithamini tena, tunaangalia tu, yani mambo kibao tunaongelea vijana.
Kiasi kwamba bodaboda hata ile heshima yake sasa imekuwa ni ndogo, kwamba hata ukienda mfano umeumia, utaza bodaboda kaanguka bwana huko. Sasa tunafikia huko, ile ilikuwa ni kazi nzuri mtu ambaye akaifanya ikampa kipato kizuri, lakini sasa imeshuka ile thamani yake, sasa imeonekana ni ya kihuni, kwa sababu hatuko tayari kufuata zile taratibu za usalama barabarani. Kwa kweli wito tu kwamba tupambane, tusichoke, lakini hii hali ya kubeba mkaa kama kenta, hapana.
Asante sana. Ni Michael Vitalis huyo akisema hapana, ifike sasa wakati kwamba hii tabia ya kubeba mkaa kama pikipiki imekuwa kama kenta hii sasa ifikie mwisho. Nikija kwa Bulemo, tunatazama katika jitihada zingine ambazo RSA mnazifanya ni kupiga picha wavunjifu wa alama za barabarani, wavunjifu wa sheria za usalama barabarani na kadhalika. Lakini tumeona wengine wakichukuliwa hatua sana. Mathalan mabasi tumeona yakichukuliwa hatua. Ukweli uko wazi kwa hivi sasa mabasi mengi yamechukuliwa hatua kubwa kutokana na RSA kufanya jukumu lake vizuri, kuweza kushirikiana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Lakini kwa pikipiki sijaona sana na kumekuwepo na tatizo sana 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 kwa pikipiki madereva wake kuendelea kuvunja sheria za usalama barabarani. Kwa nini kunakuwa na kigugumizi katika eneo hili?
Bodaboda ni tofauti na mabasi. Kwa nini nasema vile? Najua basi ambao linalotoka Dar es Salaam kwenda Morogoro hakuna njia ya panya. Yaani lenyewe linafuata barabara. Unaona? Lakini bodaboda leo hii sio kwamba hatuwachukulii, hatuwapigi picha, tunawapiga picha sana tu. Lakini changamoto iliyopo pale ni kwamba tunaingiza kwenye zile forum, zile picha, jinsi ya kumkamata sasa yule bodaboda. Kwa sababu labda nimempigia picha labda Msamvu na yeye anaelekea labda Kihonda.
Ndio.
Sasa unapotoa hiyo ripoti, kumbuka kuna point wanakuwa wanamsubiria. Sasa kumbe kabla hajafika Kihonda tayari amekula chocho. Kwa lugha nyingine ambayo tunayosema vijana kwamba amekula chocho, njia za panya.
Ameingia njia za panya hizo.
Sasa ndio changamoto iliyopo hapo. Lakini kuwafuatilia ni rahisi pia, kwa sababu ni kudili na viongozi wa bodaboda. Sasa tunaweza tukadili na viongozi wa bodaboda au tunawafikia vipi hao viongozi wa bodaboda? Kwa sababu hata hii pikipiki tu yenyewe tu tumenakili kwamba ni namba fulani. Je, inatoka kwenye pointi ipi? Changamoto hii.
Aha.
Lakini kuna baadhi ya mabalozi wenzetu walijaribu kushauri kwamba ambao walikuwa nani, kuna tour zilifanyika ya kwenda Kenya mpakani, wakaenda kujionea kwamba wenzetu zile element zimeandikwa mpaka namba za pikipiki, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa ni rahisi pia kwamba hata unapokwenda kwenye vituo au kwa awe viongozi wa pikipiki wa bodaboda wale, ukaenda bwana, kuna pikipiki namba fulani inaonekana kwamba hii pikipiki labda reflector yake imeandikwa labda Msamvu, huyu mtu katokea Msamvu, mnamfahamu? Tunamfahamu. Basi inakuwa ni jibu rahisi kwamba tunapotoa taarifa za nani tukiwa tuna vielelezo kwamba huyu mtu anapatikana sehemu fulani, yaani hata aende kuipaki ile pikipiki mwezi mzima, iko siku tu atakamatwa.
Hata kama
Ndio. Lakini kwa sasa hivi ni changamoto kwamba ametokea Msamvu anaelekea Kihonda, hapa katikati pana gepu kubwa tu, uwe kaingia chocho, huwezi kumkamata. Lakini basi ni rahisi kwa sababu ametoka, basi linatoka Dar es Salaam linaenda Morogoro,
Kuna vitu Morogoro itapita Kibaha,
litapita Kibaha, napo zote kuna pointi.
itapita Chalinze.
Sasa hakuna chocho wa kusema kwamba labda apite sehemu, hakuna. Yeye ni kunyosha.
Naam. Pengine Michael, tumeona hiyo miongoni mwa changamoto mnakabiliana nazo katika kupambana na masuala haya. Ushauri ambao sasa huwa mnautoa mnapokwenda kutoa elimu katika vile vikundi au katika maeneo ya bodaboda yale ambao wanapaki kwa ajili ya kusubiria abiria, Mnawaambia nini wale?
Swali zuri sana. Mimi kwanza nianze kwanza kuwashukuru Jeshi la Polisi, usalama barabarani, kwa sababu hatuwezi kuacha kusema ukweli, pamoja na kwamba tunapambana sana, wanapambana sana, lakini kwa kweli kwa nafasi kubwa wamelifungia kazi na wao. Mimi mfano ukinikuta kwenye kijiwe cha bodaboda, nitawapa ABC zote za barabarani kwamba bwana, sasa unaanza ushauri tu na tunaambia kwamba kabisa kwamba sasa hivi uko barabarani unafanya biashara kama mfanyabiashara mwingine, kama vile unavyoona basi nini, sasa yeye ni pikipiki.
Ndio.
Hakikisha kwanza unakuwa na element mbili, kwa sababu ya kwako na ya abiria utakayembeba. Usibebe mshikaki, usiovertake sehemu ambazo sio salama au sio sahihi ku overtake. Unajua unaweza ukapiga hesabu, kuna ile unakuta gari moja iko hapa nyingine iko hapa, yeye anapiga hesabu kwamba nikifika hapa nitachomeka, nitatoka. Wakati mwingine zile hesabu huwa zinafeli na wengi huwa wanakufa hapo. Anajua yani ile distance ile kwamba nitamuwahi alafu nitaingia, anafika tu gari yenyewe, unapiga hesabu wakati mwenye gari na yeye anakuwa kwenye hesabu zake nyingine.
Umefika. Wote hesabu zinakutana pale.
Ehe, zinapishana. Zikishapishana mtu wa kwanza kufa ni bodaboda,
Mwili wake ndio bodi yake.
ndo bodi yake. Sasa asipolifikiria hilo akawa kwamba yeye ni mtu wa haraka tu, wa haraka tu, hawezi kudumu, huwezi kudumu na ile kazi, mapema sana tunakusahau. Sasa muhimu sana kuchukua nini? Kuwa na tahadhari kwamba lazima ninapo sasa naingia barabarani nichukue tahadhari zote, ule udereva wa kujihami kwamba sasa nipo barabarani nifate kila kinachotakiwa. Nje ya hapo maisha yangu yatakuwa mafupi. Leo utafanya utaweza, lakini kuna kesho, kuna kesho kutwa utachukulia mazoea, hatimaye utajikuta katika siku ambazo wewe hukuzitegemea unapata ajali mbaya, hata ukaingia kwenye mahospitali huku tuko, nasema tuko kwa sababu si vijana na ndo wengi, tuko wengi sana ambao tumeumia kwenye maajali haya, na ndio maana tu hata ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu tunatumia kwamba hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Makonda alizinduaga ule muonekano mpya wa bodaboda. Nataka kujazia tu pale alipokuwa anaongea Balozi Bulemo kwamba muonekano mpya wa bodaboda unavokuwa kwamba uko kijiwe fulani tayari kuna muonekano wenu. Kwa hiyo hata kama kwenye zile element kama alivyoshauri au ulivyoshauri ushauri tulioona Kenya kwamba kwenye ile helmet ziwepo namba za pikipiki yake na kituo na reflector yake ile ionyeshe kwamba yuko sehemu fulani na sehemu fulani, kiasi kwamba sasa tukienda kwenye kijiwe fulani na picha hii watamtambua kwamba ni fulani.
Element.
Kuna mawili, tunaweza sisi tusikuripoti kule, lakini tukaongea na wewe tukakufanyia counseling kwanza, kwa sababu inawezekana kwamba hata ukamripoti ukampeleka ndani bado anahitaji msaada wa mawazo. Wengine yani unaweza kumfanya tu counseling ukamjenga akabadilika, na wengi wamebadilika. Tunao wengi ambao wameamua sasa kwamba sisi tutafata sheria za usalama barabarani, na kweli wana relax. Ukitaka maisha yako yawe magumu barabarani sasa hivi, vunja sheria.
Haya, kutaka maisha yako yawe magumu barabarani kwa hivi sasa, basi vunja sheria. RSA ndo wanazungumza hivyo kwa sababu wako na wewe ana kwa ana popote pale ulipo. Mimi furaha yangu ili swali ikiweza kutatuliwa itakuwa furaha yangu kubwa sana, kwa sababu nimeelezea hapa kuna changamoto, lakini ili swala linagharimu maisha ya watu,
Sahihi,
Kweli.
linagharimu maisha ya watu sana, kwa sababu haraka haraka haina baraka.
haina baraka.
Kwa sababu unawahi unakwenda wapi? Bulemo, kwa nini madereva wa pikipiki wana haraka?
Madereva wa pikipiki wana haraka, yani ni tuseme kwamba wanaendeshea mizuka, sio kusema kwamba wana haraka, ni mizuka.
Mizuka inakuwaje kuwaje mpaka huyu mtu anakuwa na mizuka?
Ninavyosema nasema hivi kwamba unajua ni wachache wanaojitambua, umeelewa? Alafu nimeshawahi kuzunguka kwenye pointi za bodaboda nyingi, asilimia nyingi ya bodaboda wale ambao wanaoendesha kwa kufuata sheria na kwa kuzingatia hata zile spidi ni wale watu ambao wamekwenda kusomea. Lakini tunapozungumzia hawa ambao tu wanaowahi ni wale ambao hawajafika shule, kama mwenzangu alivyozungumza kwamba wale hawajapata elimu.
Yeye kakuta pikipiki iko kijiweni, kaomba, kafundishwa, kapewa funguo, kesho naomba uwe barabarani.
Mm.
Sasa yeye ameshafundishwa kwamba unavuta mafuta, unaingiza gia.
Mm.
Yeye anapokuwa barabarani anataka kwanza naye ajionyeshe kwamba naye anaweza. Ile sio haraka, ile anajionyesha kwamba naye anaweza.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa ndio shida iliyopo. Lakini kwa mtu ambaye amezingatia masomo hawezi kufanya vile, kwa sababu anajua ile ni mistake. Nadhani hata mifano mizuri tu hapa Morogoro, yaani uende pale Msamvu pale, tukianza kukagua watu ambao wenye leseni unaweza ukakuta ni watu 10 kati ya watu 100.
Mm.
Sasa usimame tu hata pale kwenye vile viunga vile vya pale sheli pale.
Mm.
Mimi jana bahati nzuri nilikaa pale kwa muda mrefu nikaona watu wanakimbizana kama unavyosema hivi.
Mm.
Yaani unakuta zile bumps watu wanaziruka. Alafu kumbuka kwamba mbele kuna keep left, kuna gari zinaingia na kutoka. Sasa kuna mmoja nilifanikiwa kumfuata, nikamuuliza imekuwaje, lakini niligundua kwamba yule alikuwa sio yeye pale alipo, tayari alikuwa na kilevi.
Mm.
Sasa nikagundua huyu mtu ana kilevi, alafu anaendesha kwenye high speed, alafu kwa muonekano tu nilivyomuona anaruka tuta hapa, je, angekuwa na abiria ingekuwaje?
Kosa kubwa.
Na hapo anawahi kijiweni, na sio umeona hapo anawahi kijiweni, ndio maana nasema ile ni mizuka.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo mizuka ya design hiyo, endapo kama sisi ambao tunao ripoti hawa watu hawa tunawaona wanavunja sheria, tunajua kabisa kwamba huyu anapatikana kituo fulani, ni kumfuata na kumfanyia counseling.
Mm. Mm.
Nje ya hapo ni kumtolea ripoti. Kwa mfano kama hapa tuko na kina Sande, tunapigia simu kwa sababu ndo mlezi wao.
Mm. Mm.
Mheshimiwa, bana, hawa vijana wako ndo watukutu, humu barabarani hawafai.
Mm.
Tunamuonyesha na picha, bwana Mr. Sande, hii huyu kijana vipi? Angalia hata na spidi iliyokuwa nayo. Sasa ndio changamoto iliyopo hapo, mizuka. Issue kubwa ni mizuka.
Haya.
Yes.
Haya, ndio hivyo hali halisi ilivyo hivyo, na tunashuhudia wengi ambao tunatembea mabarabarani humo, tunashuhudia kile ambacho hata tukipanda pikipiki mpaka nafikia hatua sasa abiria ndio unakuwa muongozaji, unaambia hapana, huu mwendo hebu tupunguze kidogo, maana huu mwendo ni hatarishi kwangu na kwako pia. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kuzungumza mengi na pia tutaweza kupata kile ambacho amekizungumza Inspector Groli kuhusiana na adhabu mbalimbali ambazo huwa zinachukuliwa mara baada ya wadau wa barabarani wakiwemo RSA kuweza kuripoti hatua mbalimbali za uvunjifu wa sheria za usalama barabarani kwa hawa madereva pikipiki. Tukapate mapumziko, nikirejea tutakuwa ni wenye kuendelea na mengi zaidi, na itakuwa ni fursa yako adhimu kabisa kuweza kupiga simu ndani ya studio na kutuma ujumbe wako mfupi hapa tuweze kusoma, uweze kushirikiana nasi. Nitakuja kutajia namba hapo baadaye.
When the hisab finishes, when the account of man ends, he goes either to Jannah or to Jahannam. And we have become negligent of the fact that we will have to pay an account. We will have to stand in front of Allah Rabbul Izzah and give an account of the life that we have spent. Allah Rabbul Izzah says, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. The hisab of men has come clear, has come near. The hisab is on the precipice, and poor man is still heedless and asleep. He is in ghafla.
But hisab will come, and after hisab it is either Jannah or it is Jahannam. And may Allah Rabbul Izzah make me and you of the people of Jannah. I will start this afternoon with Jahannam, but before I start, I must clarify certain etiquettes when the adhab of Allah Rabbul Izzah is being mentioned. When the Ashab used to hear about Jahannam, they used to tear and cry till their beards would become wet and the ground under their feet would start to become wet. And this is for two reasons. One is that the verses had a direct impact on their hearts. And second, that they didn't want the Lord to see them as people being not affected by the punishment of Allah Rabbul Izzah. So today when we discuss the adhab of the Dhul Arsh al-Majid and Fa'alul Lima Yurid, ensure that your Lord sees you as people afraid of the punishment of the Dhul Arsh al-Majid and Fa'alul Lima Yurid. Because the punishment of Allah is severe. May Allah save me and you from His wrath and His punishment. In a hadith narrated in the Sahihain by Nu'man ibn Bashir, he says that I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam say, Inna ahwana adhaban yawm al-qiyamah, or inna ahwana ahli an-nari adhaban yawm al-qiyamah, لرجل يوضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. The most lightest, gentlest, simplest punishment of Jahannam is that a man will be made to stand on two bits of coal, and these special coals will make his brains boil. And that is the lowest level of punishment in Jahannam. That is, and the hadith says that the strange thing is that he will think he is enduring the greatest punishment, yet it is the easiest of punishments in Jahannam.
Na tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, na mtazamaji pamoja na msikilizaji kupitia 0737214285 na ni wasaa mzuri wa kuweza kupiga simu ndani ya studio, tutaweza kuzungumza nayo mengi mazuri ambayo yatakuwa ni yenye kujenga zaidi katika kuhakikisha basi usalama barabarani unazingatiwa, na kupitia 0719635934 utakuwa ni mwenye kutuma ujumbe wako mfupi basi na kuweza kuchangia kile ambacho tumezungumza leo, bodaboda na changamoto zake. Nipo na mabalozi wa usalama barabarani RSA, tukiweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zipo kwa wapanda pikipiki, bodaboda hawa. Nikija kwako Michael Vital, tunatazama uvaaji wa kofia ngumu umekuwa ni muhali sana kwa madereva wenyewe wa hizi bodaboda, halikadhalika wale ambao wanapakiwa katika bodaboda hizo.
Ndio.
Tatizo liko wapi? Elimu imetolewa kwamba kila mtu anatakiwa akipanda bodaboda basi kwanza bodaboda inatakiwa ibebe watu wawili, si zaidi ya watu wawili, na wote wavae kofia ngumu. Lakini licha ya elimu kutolewa, lakini bado imekuwa ni tatizo kubwa ambalo limekuwa ni vigumu kulitatua, kwa sababu abiria wenyewe hawavai kofia ngumu na madereva wenyewe hawavai pia kofia ngumu.
Mimi naweza nikaweka kwa makundi tofauti. Kwanza kwa upande wa wadada, kuna dada unakuta ametoka zake saluni, ameshajipamba, anajiona amependeza sana, kwa hiyo anaona kuvaa ile kofia ni hawezi kuchanganya na, anaona kama ni chafu, labda ni uchafu au vinginevyo. Na kuna kwa upande sisi vijana Kuna tunataka usharobaro nafikiri lugha inayotumika sana kwamba sasa kofia nini, mimi nitafika tu.
Ujana mwingi.
Ehe, yani ujana mwingi, kwa hiyo anakuwa anashindwa, anaamua tu kwamba nitafika tu. Wewe sio Mungu.
Ujahili huo. Mtu anakuwa jahili jahili.
Hajui anafika. Yani wewe unapanga tu kwamba nitafika, lakini huwezi kujua itakuwaje. Sasa labda niwaambie tu, hata najua tunapoongea ni kwenye tunatumia TV kubwa Tanzania nzima inasikika. Kwa Dar es Salaam siwezi kushindwa kumpongeza msimamizi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Ali Haji Awadhi.
Ndio.
Ameweza kulisimamia, tuseme ameshaanza kuchukulia hatua kwamba boda abiria ambaye hajavaa helmet ngumu anakamatwa. Unaweza kukuta bodaboda amevaa helmet lakini pia amempa akasema hapana, mimi siwezi kuvaa, twende tu.
Akakataa.
Sasa hivi Dar es Salaam usisubutu, unakamatwa, unawekwa ndani. Adhabu utakayopewa utawekwa ndani, unaweza kupelekwa mahakamani au la, utaambiwa kanunue helmet uje nayo hapa mpya na risiti, tuone kabisa kwamba umechukua ni helmet yako, ndio unaweza ukaruhusiwa. Kwetu RSA mabalozi usalama barabarani ni hatua kubwa sana, tunaipongeza sana na amelisimamia na linaleta matunda. Sasa hivi Dar es Salaam wapo, sio kwamba uweze kwa maisha, unajua kulinda binadamu ni kazi ngumu sana, lakini kwa kiasi kikubwa mwitikio umekuwa ni mzuri.
Ndio.
Washaanza kujua kwamba yani sasa hivi bila helmet bwana, mjini hakuingiliki. Umeelewa? Sasa nitoe wito hata kwa maratiozi wengine, maditiozi mikoani kote, lisimamiwe kwa namna anavyoisimamia Afande Awadhi mjini Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli amelianzisha, naona linaenda vizuri na watu wanalielewa. Na ile abiria ukae ukijua kwamba hata usipovaa, unajua mimi naweza kawa nakushawishi tu kwamba kwa mfano abiria kwenye basi, namwambia abiria, naomba ufunge mkanda. Ukiwa kwenye gari, hebu ripoti dereva anapoenda spidi sana kupitia namba hiyo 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 ambayo tutaitoa baadaye. Mwisho wa siku mimi nabaki, unayesafiri ni wewe, hata akaja akatokea madhara mbele, ni wewe utakayoyapata yale madhara.
Ni wewe.
Sasa kwa nini usichukue tu tahadhari kujua kwamba sawa, mimi nakukumbusha na kuelimisha ufanye moja mbili tatu, lakini wewe huko tayari. Lakini je, nani ambaye anaweza kupata madhara kwenye safari? Upo wewe, sio mimi. Na kukumbusha wajibu wako ufanye ili kuweza kuwa katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Lakini ukuta abiria anamwambia funga mkanda, anamwambia gari yenyewe safari haijaanza, sasa nafungaje mkanda? Abiria huko kwenye basi tayari na dakika 5 zijazo gari safari inaanza. Unasema mpaka gari ianze kuondoka. Yaani kwamba hawezi kufanya kwa kujua kwamba nikifika kwenye siti nifunge tu mkanda hata bila kukumbushwa. Vitu ambavyo vimekuwa yani tukishindwa kuelewa yani kwa nini inakuwa hivi. Abiria, wananchi tuamke, tujue kwamba kufunga, kuvaa helmet ngumu, iwe kufunga mkanda, iwe kuripoti, ni wajibu wetu sisi, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio tunasafiri.
Asante sana Rabi Sefu kutoka Mwandiga Kigoma kule, akiandika ujumbe wake akisema alhamdulillah, tumefahamu mengi na sisi jamani, tubadilike sasa, akiandika hivyo ujumbe wake. Mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hongereni sana Iman Media kwa kutuelimisha mambo ambayo hatuyajui. Allah wakubali insha Allah. Anaitwa Mwalimu Kaniki wa Gomba, Korogwe, Tanga. Mwingine hapa akisema bodaboda hata kwenye zebra hawasimami. Pili, kofia ngumu za abiria hawavai. Haina maambukizi ya ngozi au chawa. Ni Mwalimu Hassan akiwa Moshi akiandika ujumbe wake. Mwingine anaitwa Mkana wa Da, tatizo la madereva pikipiki ni kujiona wapo juu ya sheria. Nampongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhakikisha mwendesha pikipiki na abiria wake wamevaa kofia ngumu. Swali langu kwa RSA, nyinyi mna mipango gani kuhakikisha kuwa waendesha pikipiki wanafuata sheria za usalama barabarani? Anaitwa Mkana na mimi ni Nasoro Mkana huyu kutoka pale Dar es Salaam. Mipango gani hiyo? Tutakuja kujibu hapo baadaye. Haya, mwingine hapa akisema kuwa ujumbe wake, nisome ujumbe mwingine afu kisha nitakuja kupokea simu. Bodaboda hata kwenye zebra hawasimami. Ujumbe nimeurejea huu. Wambili Idi kutoka Makambako pale Njombe nauliza jeshi la polisi hasa sana barabarani, uone dereva bodaboda amepakia mkaa na abiria juu ya mkaa. Je, kwa nini mnapoona hivyo sheria isianzie hapo hapo ili kumnusuru bodaboda? Haya, mengi Zaidi akiweza kuandika ujumbe wake hivyo. Na kabla wajaja kujibu maswali au kile ambacho mmekieleza kwa hivi sasa, twende tukasikilize kile ambacho kinazungumzwa na Inspector Glory Mtui ambaye ni anatoka ofisi ya RTO uelimishaji mkoa wa Morogoro. Ana mengi zaidi kutueleza juu ya wale ambao wanavunja sheria za usalama barabarani. Tunazungumzia bodaboda kwa siku hii ya leo.
Asante ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Imani TV. Leo tuko mbele yenu kama jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa Road Safety Ambassadors, ambao our Road Safety Ambassadors ni mabalozi wa usalama barabarani ambao wanatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzipunguza ajali za usalama, ajali za barabarani. Kimsingi leo tulikuwa tunapenda tuzungumzie swala la ubebaji wa mizigo kwa njia hatarishi. Ubebaji mizigo kwa njia hatarishi unaweza kuwa kwa gari au kwa pikipiki, lakini tujikite zaidi kwenye pikipiki. Pikipiki hairuhusiwi kubeba mzigo kuliko uwezo uliokuwa nayo. Pikipiki yenyewe nafikiri ina uzito wa kilogramu kama 400. Sasa unaweza kukuta pikipiki inabeba mzigo mkubwa kuliko hata yenyewe ilivyo. Kwa nini tunasema kwamba hauruhusiwi kubeba mizigo mikubwa katika pikipiki? Mizigo yenyewe tunaweza kuzungumzia kama ipi? Unakuta mtu amepakia furushi kubwa la mkaa, kubwa kupita uwezo wake. Yaani hata yeye mwenyewe aleka kwenye kiti cha pikipiki limempita. Na wakati huo huo pikipiki zina side mirrors, vile vioo vya pembeni kwa ajili ya kuangalia gari zinazo nyuma yako. Sasa ule mzigo unakuwa unaziba. Kwa hiyo ukiangalia kwenye side mirror unauona ule mzigo, huoni gari inayokuja mbele yako, nyuma yako. Kwa maana hiyo basi ni hatari sana, itakuwa inamlazimu yule mtu wa pikipiki asimame, awe anaangalia nyuma, kwa sababu ule mzigo si umempita, anaangalia nyuma. Kwanza kile kitendo cha kusimama na kuangalia nyuma wakati unaendesha kimekuondolea umakini barabarani. Kwa maana hiyo kinaweza kukasababisha either ukaanguka ama ukayumba. Kwa maana utapelekea kupatikana kwa ajali. Vile vile unaweza kuwa unapigiwa hata honi na gari kubwa, unashtuka kwa sababu si ulioni. Kile kitendo cha kwanza kuhangaika tayari umejiondolea umakini. Kwa maana ni hatari sana kubeba mizigo mikubwa kupita uwezo wa pikipiki ambao unakusababishia huoni nyuma. Tukizungumzia pikipiki tunazungumzia pia hizi naziita bajaji. Kumezuka pia mtindo wa watu kupakia machupa makubwa, machupa yana wanajaza labda kwenye neti au kwenye mamifuko, alafu wanaanza kuiendesha ile bajaji. Wakati huo hawezi kuona pande za barabara kwa maana ya watu wanaokuja nyuma yake. Kwa maana hiyo ni hatari sana. Kwa maana jeshi la polisi linaendelea kukemea kwa sababu sheria haikuruhusu kupakia mzigo mkubwa. Unatakiwa upakiwe mzigo kulingana na uwezo wa chombo na upakie mzigo ule usio hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa maana hiyo basi jeshi la polisi huwa tukiwakamata watu hawa tunawalazimisha wanashusha ile mizigo, wanaipakia katika hali ya usalama, na vile vile tunawatoza tozo la papo kwa papo. La, tukikuwekea rekodi tukakubaini kwamba wewe unarudia mara kwa mara, tunakufikisha mahakamani ili uweze kuchukuliwa hatua zaidi.
Na je, katika masuala haya ambayo tunashuhudia wakati mwingine mnachukua au mnawapa watu adhabu mbalimbali ambao wanakuwa hawana leseni za madereva hawa wa magari. Vipi kuhusiana na madereva wa pikipiki ambao hawana leseni, mnawachukuliaje sheria?
Nashukuru sana. Kimsingi huruhusiwi kuendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni ya udereva. Kwa hiyo kama huna leseni ya udereva usiwe kuendesha chombo cha moto. Lakini inaweza ikatokea kwamba umeendesha chombo, leseni tayari unaimiliki, lakini leseni ile kwa pale askari anapokuwa anakuuliza haunayo. Sheria inakutaka uilete ile leseni ndani ya masaa 72 katika kituo ambacho askari atakuwa amekuelekeza. Ukifeli kuleta ile leseni, utaandikiwa tozo au unaweza ukafikishwa mahakamani. Kwa maana hiyo basi niwatake watumiaji wa barabara, kwa maana ya waendesha magari au vyombo vya moto kwa ujumla, ni lazima uendeshe chombo cha moto ukiwa na leseni ya udereva, tena leseni ya udereva ambayo iko hai. Kwa maana kwamba kama utaendesha pia na leseni ya udereva ambayo imekwisha muda wake ni sawa. Vyombo vya moto tunawashauri madereva wa magari na pikipiki kuzingatia sheria za usalama barabarani, hii ikiwa ni pamoja na kuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu pamoja na alama zilizoko barabarani. Lakini sitajisikia amani sana bila kuwasisitiza waendeshaji wa pikipiki. Jeshi la polisi linakemea kama sheria ambavyo imekataza kupakia mizigo mikubwa katika pikipiki zao.
Kupakia abiria zaidi ya mmoja kama kanuni ya SUMATRA inavyosema, wapakie abiria mmoja, wasipakie abiria zaidi ya mmoja. Vile vile kanuni ya SUMATRA inawataka wasipakie watoto chini ya miaka 9 kwenye pikipiki, kitu ambacho ni changamoto kwetu. Kwa hiyo natoa pia wito kwa wazazi watafutie wanafunzi usafiri ambao uko salama, waache ile tabia ya kuwapakia watoto. Unakuta pikipiki moja inapakia watoto watatu, ni hatari kwao. Kwanza hata uwezo wa dereva kuimudu pikipiki wakati mwingine ni hatari. Kwa maana wazazi tunawapa pia wito kuhakikisha kwamba wanatumia usafiri salama, kwa sababu unakuta mtoto anawekwa mbele ya pikipiki, anakuwa kama kinga yule dereva wa pikipiki, anapigwa na upepo, achilia mbali swala pia la usalama wake pikipiki itakapoanguka, unakuta hajavalishwa elementi, kapakiwa kwenye pikipiki ile. Kwa hiyo kanuni ya SUMATRA iwaruhusu kupakiza watoto katika pikipiki. Vile vile wavae helmet abiria pamoja na dereva, kwa sababu abiria wamekuwa na ile changamoto ya kusema kwamba element hizi zinavaliwa na watu wengi. Umejiandaa kupanda pikipiki, aidha utafute element lako ama utafute kitu cha kukava kichwa chako kabla hujaweka ile element ambayo unategemea kuivaa. Kwa hiyo ni wito wa jeshi la polisi kwamba watumiaji wa vyombo vya moto kwa maana ya pikipiki, magari, kuzingatia sheria za usalama barabarani, na vile vile abiria wasikae kimya kama wanaendeshwa kwenye mabasi, kuna mwendo kasi, kuna overtaking za ovyo ovyo barabarani, watoe taarifa kwa jeshi la polisi ama sehemu wote wanaokutana na askari wa usalama barabarani, watoe taarifa na wapaze sauti kama wasivumilie mwendo kasi, wasivumilie matumizi mabaya ya barabara kwa maana overtaking maeneo yaliyokatazwa. Na vile vile tunaendelea kuwasisitiza jamii kwa ujumla kutoa ushirikiano na jeshi la polisi, kwa sababu swala la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Hatutaki ajali, sisi tunataka kuishi salama.
Haya, ni inspekta huyo Glory Mtui akiweza kutueleza hayo ambayo ametueleza. Ni kutoka ofisi ya RTO uelimishaji, akitufahamisha mengi mazuri na akatoa wito hapo. Ni vizuri tukaweza kuzingatia. Kwenye laini tunaweza kuzungumza na msikilizaji mara baada ya kusoma ujumbe ufuatao. Fadhili na Mwando wa Vikindu wa Bumselim kuhusu upakiaji wa mkaa kwenye pikipiki uliozidi kiwango. Hili limekithiri hasa huko kwetu, kuanzia Kimanzichana kuja mjini, wanapofikia katika vizuizi kama Vikindu, askari huwa wanachukua rushwa na kuachia, jambo ambalo ni hatari, huku usimamizi akisema hayo.
Sahihi, maeneo.
Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mbena Ramadhani kutoka Kibaha Mtangani.
Asante, kutoka Kibaha huko, karibu.
Asante. Bwana, sema hivi, kwa mfano labda mtu dereva ndo anayevaa mkanda katika posta ile, halafu sasa huku abiria wengine hawakuvaa mkanda, unawashauri vipi hao madereva au mapolisi labda?
Asante sana, japokuwa umetoka nje ya mada, tutaweza kukueleza hilo.
Asante.
Haya, asante. Ushauri utakuja kutolewa hapa. Nikija kwako Vedast Bulemo, RSA mnafanya nini kuhakikisha kabisa mambo haya yote yanakwisha?
RSA kama tunavyojieleza kwamba sisi ni mabalozi wa usalama barabarani. Kazi yetu sisi ni kuelimisha na kukemea. Na mipango iliyopo kwa hawa mabodaboda, kwa sababu sisi tunafanya kazi na jeshi la polisi upande wa kikosi cha usalama barabarani, ni kujaribu kushawishi jeshi la polisi kwamba hawa mabodaboda kwamba ili waweze kufuata kanuni, sheria zianze kuwabana, ni pamoja na kuwaweka ndani. Wanapowakamata wawaweke ndani kama wanavyowafanya madereva wa mabasi, madereva wa magari, magari mengine. Nadhani kwamba ile itakuwa imeweza kidogo kusaidia, lakini ukisema kwamba unamkamata alafu unampiga faini unamwachia anaenda, tayari umesha tena mpa uhuru. Umeelewa? Sasa hiyo ni tabia ambayo imeshajijengea kwamba hata kama nikikamatwa nitatoa shilingi 30,000, taendelea na safari.
Sawa sawa.
Kakamatwa hana element, ahakikishe kwamba anaiacha pale pikipiki yake akanunue element aivae akiwa na jeshi la polisi pale. Pili, amebeba watu watatu. Kwanza haimaanishi kwamba wale watu watatu au wawili walioongezeka kwenye ile pikipiki ni ndugu, ni kushushwa, kwa sababu hii ilikuwa ni tabia ambayo imekithiri.
Na zamani nadhani kwamba miaka ya nyuma nilifika maeneo fulani nikakuta kabisa ni kwamba bodaboda ambao wamepaki kijiweni wakimuona mwenzao amebeba abiria zaidi ya wawili kwenye pikipiki, yani alikuwa hawezi kuvuka eneo lile, ni lazima watamgadi, watamwambia shusha abiria.
Mm.
Lile ilikuwa ni jambo moja zuri. Sasa sijajua nini ambacho kimekuja kubadilisha hapa katikati, lakini hilo pia nalo linaweza likasaidia.
Mm. Mm.
Sasa sisi RSA sisi ni washawishi,
Mm. Mm.
tutakwenda kwenye vituo vya mabodaboda kwa sababu tuko Tanzania nzima.
Mm.
Tutakwenda kwa mabodaboda wale, tutaongea nao, na pia jeshi la polisi pia nao tutawashawishi kwamba waende wakawaambie kwamba wale waheshimiwa kwamba sasa ni sheria kwamba kila bodaboda kuvaa reflector ambayo ina namba za pikipiki husika, iwe rahisi yule bodaboda kukamatika.
Mm. Mm. Asante. Asalamu alaikum, mama yake mdogo wa Baganya kutoka Matombo, Kongole hapo studio. RSA kwa kweli mmetufahamisha mengi. Kongole pia TV Imaan, ama kwa kweli madereva wa pikipiki wamezidi, nafikia hatua wanabeba watu mpaka watano na wanakuwa na mwendo kasi. Kwenye line tupate simu moja kisha tuweze kufunga kipindi chetu kwa siku hii ya leo hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhla Hassan Muhammad, Dar es Salaam.
Na mzee Mula, karibu.
Na asante bwana. Sasa ndugu zetu wanafanya kazi nzuri ya nadharia, lakini kama hapo amehadithia kwamba ukipita sehemu na watu watatu wenzio wanawateremsha waliozidi.
Mm. Mm.
Sasa hii ni ajabu kubwa. Hii kazi ilikuwa wafanye watu wa usalama barabarani, lakini wanakwenda kufanya sababu pale pia inaweza ikazuka kesi ya jinai kwamba walipokuwa wanatuteremsha walitutaki wakatufanyia kazi.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini yawepo matatizo kama haya na wahusika wapo na mpaka sasa wana kwenye mfano hapo kwetu hapo nini hapo hii Mandela wanapita askari pale wako wanne si wangapi, lakini wanamsaidia kina nini godoro wanamwangalia.
Mm.
Sasa hatujui hii kazi inafanywa vipi. Wale wahusika hawafanyi kazi, wanakuja kufanya kazi washauri. Sasa tuna tatizo, nyinyi washauri inabidi muwaendee hawa watu wa trafiki, hawafanyi kazi. Wao ukiona amesimamisha basi anakaa nyuma ya daladala kule, alafu konda anakwenda kule nyuma. Sasa sijui information gani katika utendaji wa trafiki. Wakaenda kule, konda anakuja anacheka na dereva wake na yule bwana anacheka. Haya mambo ya rushwa rushwa haya nayo muyasimamie. Ndio yenye kufanya hawa watu hawasimamii kazi. Ukiona gari imekamatwa basi kwa basi. Sasa hatuwezi kuendesha nchi kwa kutoa. Wakiamka watu wanawapigia simu watu zao, nenda pale dukani kachukua kipeshori, sijui nenda kwa fulani akupe jogoo mkubwa. Hii kazi haiwezi kwenda namna hiyo, inatakiwa kazi kwa sheria kama walivyosema wao, kutii sheria bila shuruti. Sasa wao wanashurutisha rushwa, na wakati mwingine tunaona sisi senti zinatiwa kwenye gazeti, lakini tunakuwa na kazi zetu. Sasa mambo kama haya muyaangalie, yanaendelea siku baada ya siku.
Mm.
Mmezungumza habari ya mikanda, wanaingia tu wanasema vipi mnasafiri bwana, mwende salama, namna gani? Mambo safi. Anaona kabisa basi halina mikanda. Ukikuta basi la mikanda ni basi jipya ambalo mtu kanunua sasa kaliingiza kwenye kazi. Mabasi ya zamani hayana mikanda, na wao wanaingia, sijui wanaingia kuchungulia nini. Sasa anakuwa ni mtoto, basi halina mikanda, linafanya safari sikia watu chungu mzima. Kwa hiyo tunakuombeni hawa watu muwasimamie kwa vitendo, msisimamie watu hao wenye vyombo hawa, mshaachana nao wanaendelea, kwa sababu wanajua kule wakienda hakuna tatizo lolote.
Naam.
Kwa hivyo tunakuombeni msimamie habari ya rushwa na sheria hizi za vyombo hazisimamiwi na trafiki sawasawa, kwa sababu nyinyi ni
Mm. Asante sana. Na asante sana mzee Mula Hassan kwa ushauri wako mzuri. Tunamalizia nikianza kwako Michael Vitalis. Ushauri wako na ushauri ambao Mula kautoa hapa kuweza kusimamia basi hata zile rushwa zisiweze kutokea katika maeneo ya barabara. Ushauri wako na neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa.
Ushauri wangu kwanza nimshukuru kwanza kwa ushauri wake, lakini pia RSA sisi tumekuwa chachu ya wale waskari unasikia wamefukuzwa kazi. Sisi ndio wapiga picha, sisi ndio tunatoa taarifa kwa unasikia kwamba tukishasikia kwamba kuna 1 2 3, sisi tunapiga picha tunampelekea kamanda, bwana kuna 1 2 3 umeliona, anashughulikiwa. Hata lile tukio lile litokeaga nafikiri kwa Tanga, askari alifanya hakufanya sahihi, na maana yani ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha anachukua hela anafanya nini, afu ile gari akairuhusu akamwambia tochi ni sehemu fulani. Ni RSA, ni kazi ya RSA. Lakini pia jeshi la polisi sio wengi kiasi cha kutosha kila mahali, ni wachache mno, sio?
Chache sana.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kupitia hapo sisi tunakuwa kama kwa sababu RSA tuko kila point, yani tuko karibu 90% ya kila eneo kuliko jeshi la polisi usalama barabarani. Unajua tunaposema jeshi la polisi sio wote general, kuna kikosi cha usalama barabarani ambacho ndo wanasimamia totally masuala mazima ya usalama barabarani. Ni wachache kwa kweli kiasi kwamba hawawezi kuwa kila eneo wapo, lakini pia kwenye watu wengi, watu kama wale, mimi siwezi kuambia eti wanakula rushwa ni wote. Hakosi mmoja yule ambaye anaweza kawa anaenda kinyume na utaratibu, wapo. Lakini sasa hata ukamuona mripoti,
Asante sana, ukimuona basi aripotiwe.
mripoti.
Neno lako pia la mwisho ndugu yangu Vedastus Bulemo,
Naam.
kwa uchache sana.
Mimi napenda tu kumalizia na kusema kwamba bodaboda watii sheria bila kushurutishwa, na usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Namba.
Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama.
Asante sana. La kumalizia naona
Kumalizia, naomba wananchi wote niwape namba ya simu ambayo unaweza ukaripoti matukio yote uwapo barabarani, kwenye bodaboda, kwenye basi, popote uwapo ukaona kwamba kuna swala linaenda haliendi vizuri, nenda kwenye simu yako, piga kupitia 0682 88 77 22, 0682 88 77 22. Ripoti kwa WhatsApp, kwa SMS ama hata kwa kupiga kupitia namba hiyo, ni moja kwa moja makao makuu trafiki, na utapata mrejesho kwa muda mwafaka na kwa wakati sahihi.
Asante sana. Ni mabalozi hao wa usalama barabarani RSA nilikuwa nao kwa siku hii ya leo wakiweza kuzungumzia swala zima la bodaboda na masuala mengine ya sheria za usalama barabarani, namna ambavyo zinatakiwa ziweze kufuatwa. Niseme asante sana kwa nyinyi nyote ambao mmeweza kufuatilia kipindi hiki mpaka hivi sasa tunavyohitimisha. Asante sana nyinyi ambao pia mmetufuatilia kupitia application yetu kupitia Play Store TV Imaan, mmeweza kututazama kwa uzuri kabisa kabisa, na pia wale ambao pia wameweza kututazama kupitia ving'amuzi mbalimbali, bila kuwasahau wale ambao wametutazama kupitia DSTV. Mpaka kufikia hapo nasema nimefika mwisho. Jina langu ni Mrisho Salum Tozo, na usalama barabarani kwa siku hii ya leo inatia nanga hapa. Asante, naendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya radio na TV Imaan.